Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika chaneli yetu ya Isabella TV.
Mama, simu ya baba inaita.
Simu ya baba inaita, aliiweka wapi? Eh?
Aliweka pale mezani.
Wewe si nilikukataza wewe kupokea simu ya baba pia? Eh? Wewe unataka kuishi na mimi utaki? Eh?
Nataka
Sasa kama unataka acha kushika simu ya baba, nimekwambia. Mlisoma aina za mabomu au mkufundishwa? Eh?
tufundishe.
Sasa kama mlifundishwa hii, ukisikia bomu la nuclear, sijui nuclear bomb, sijui biological bomb, ndo hii hapa. Umenisikia? Nikipokea tu hapa unafikiria naye ita huyu ni mtendaji mwenyewe huyu. Nikishapokea tu simu hii hapa, figo, maini, moyo vyote vinafeli pia. Unakwama wapi lakini? Eh? Shika, rudisha simu ya baba hii. Hawapokei simu ya baba pia. Umesikia wewe? Umenisikia?
Isabella Mwampamba wa Isabella TV. Leo tuko katika kijiji cha Peramiho mkoani Ruvuma. Nimekutana na binti aitwaye Jacky Mngoni. Yeye ni comedian mzuri sana hapa nchini Tanzania. Kwanza ningeomba Jacky uweze kuwasalimia watazamaji, kwa kweli leo watafurahi sana. Karibu sana Jacky.
Asante.
Yeah.
Habari zenu? Ndio nishasalimia.
Majina yako sasa utaanza kuleta kikomedi.
Jina langu Jacky Mngoni kama ulivyonitambulisha, lakini jina langu nafikiri hilo ni jina tu la kazi.
Aha. Mhm.
Jina langu asilia naitwa Jacqueline Mameltus Chale.
Mhm. Asante sana.
Asante.
Hebu niambie wewe asili yako ni wapi na kazi zako za uigizaji hii ulianza lini? Watu pia watapenda kufahamu.
Asili yangu ni huku huku Songea.
Aha.
Nimezaliwa hapa hapa Peramiho, lakini nimekulia kijiji cha Mbinga Mwalule.
Mhm.
Nimesoma shule ya msingi Chipole boarding hivyo. Shule ya sekondari nikaenda kusoma na Mtumbo. Form 5 na 6 nimesoma Iringa, Mwembe Togwa, then chuo kikuu nikasoma Iringa pia. Ruko, Ruaha University kipindi hicho. Nafikiri sasa hivi inaitwa Ruko sijui.
Okay. Na kazi zako hizi za uigizaji, kwa kweli una kipaji kikubwa sana sana cha uigizaji. Ulikigundua lini? Nani alikigundua na namna ya kukiendeleza mpaka kufika sasa?
Mimi nilikuwa na kipaji toka niko mdogo. Nafikiri toka niko mdogo kabisa. Lakini nilikuwa na kipaji cha kuimba sana, sio kuigiza. Lakini nilipomaliza form 4 nilienda THT da pale. Kwa hiyo nilienda pale watu walinielekeza. Sababu nilipomaliza shule tu nikaenda da, nilipofika kule nikaenda THT, nikakutana na marehemu Ruge Mutahaba. Kwa hiyo nikamuelekeza, nikamwambia mimi na kipaji naweza nikaimba. Kwa hiyo akanifanyia interview. Nakumbuka kipindi hicho alikuwa kina Mwasiti na kina Barnaba. Kwa hiyo nikafanya interview pale, nikashinda. Tulikuwa watu wengi sana. Nikashinda. Lakini nilipoenda sikumwaga mtu yeyote nyumbani kwamba naenda sijui nini hivyo. Kwa hiyo nilivyoshinda nikaambiwa kila siku niwe naenda pale asubuhi. Tunaenda tunaingia darasani. Nilivyoenda nyumbani sikuaga. Kwa hiyo ilikuwa shida sana. Huyu anashinda wapi huyu? Mngoni anashinda wapi? Na huku da sio mwenyeji kivile, anashinda wapi? Baadaye ikabidi niseme kwamba bwana mimi nashinda THT, nimepata huko nimeshinda. Sasa nyumbani unajua hawaelewi kabisa mambo hayo, si unaelewa? THT ndo nini wewe? Sanaa ni nini? Tunaomba urudi shuleni. Kwa hiyo ile kitu ikanivunja moyo kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo wakanitoa kule, walikuja kunibebelea juu kwa juu na wakanikataza kabisa kuhusu hayo mambo ya sanaa. Kwa hiyo nafikiri ndoto yangu ikawa kama imekatia hapo hivi. Kwa hiyo nikaondoka moja kwa moja nikarudi shule. Nilipokuwa shule sikuacha. Nikaenda nikafanya muziki. Nafikiri kipindi hicho nilifanya nyimbo moja na Q Chief kipindi hicho. Kwa hiyo nikafanya ile nyimbo, ilivuma vuma kidogo kwa sababu nilikuwa sina capital, sina chochote. Kwa hiyo ilipigwa nafikiri Kiss FM sijui vile Mwanza miaka hiyo. Huku Songea ndio ilivuma kabisa. Tena aliyepokea nyimbo yangu alikuwa kaka Gerson Msigwa. Sidhani kama anakumbuka hicho kitu. Yaani sidhani kama anakumbuka. Ila mimi nakumbuka nilimfuata pale, ilikuwa ni jengo sijui la Radio Maria lile, ilikuwa inapigwa saa 10 wanachanganya. Kwa hiyo nikamfuata nikamwambia brother, na talent, naomba usikilize nyimbo yangu. Akasikiliza akafurahi sana. Akaipiga saa 11 asubuhi. Kipindi gani sijui ile Radio Tanzania nafikiri sijui walikuwa na, akaipiga. Alivyoipiga ndo Watu wengi wakaisikia, huyu sio anajitambulisha, hebu msikieni huyu mtoto wanamuoje hapa. Sio Jacky. Mama akasikia. Kama kawaida tukarudi pale pale. Wewe unasoma au unaimba? Nilikuwa na CD zangu, dada yangu akaziiba, akazivunja vunja. Kwa hiyo nikaona kama mambo hayaendi, familia haipendi.
Familia ni
Wewe unafanya nini wewe? Unafanya mambo gani wewe? CD zangu nikakuta tu zinapotea, mazingira ya kutatanisha. Nika give up, nikaamua kuendelea na shule. Nilipomaliza shule, basi kipindi cha corona hii tulikuwa tuko likizo, tumekaa kaa ndani, ndo sikio nikawaza tu nikasema ila watu wa nyumbani wanachekesha. Nilikuwa niko mimi, mwanangu na dada yetu pale nyumbani, dada wa nyumbani. Na yeye ni wa huku huku. Kwa hiyo nikawa namchekesha, namwambia hivi, unajua Wangoni wanachekesha sana. Yaani tunavyoongea rafuzi zetu ni inachekesha, yani tuko kama, yani kila mtu is like kama yuko comedian hivi. Nikaanza kumuimbia, hebu sikiliza huu wimbo wakiimba Wangoni afu wakiimba na watu wengine kutoka sehemu nyingine. Ndio nikaanza kumuimbia dada pale. Nilipomuimbia nikaona dada anacheka hadi analia. Nilipoona anacheka nikasema basi ngoja niiposti somewhere, unaona? Nikaiposti kwenye group moja hivi. Nilivyoiposti, kwa sababu ilikuwa ni jioni kama saa 11 hivi. Mimi napenda sana kulala. Nikaiposti, nikamwambia dada mimi naenda kulala, nikazima simu yangu nikaingia kulala, na nililala yani kuanzia saa 11 mpaka asubuhi. Nimelala usingizi, asubuhi naamka. Ile naamka asubuhi nafungua simu yangu nikakutana na message kama 1500 hivi. Message za WhatsApp. Nini leo? Kila nakoingia nakuta ile video ambayo nilikuwa nimeiposti jana, watu wananirudishia. We Jacky, haujaacha utundu wako, haujaacha fujo zako. Na mimi nilikuwa nimeshakata tamaa kabisa kusema eti sijui usanii sijui nini, yani ni tayari nilishakata tamaa. Nilipoona message 1500 nilishangaa sana. Watu wakaanza kuniambia upo Instagram, nikasema hapana. Uko sijui Facebook, nikasema hapana. Yani wala sina muda na hizo social media. Wakasema hebu ingia, fanya haraka. Nikaingia Insta, nikaingia wapi sijui, nikaanza kufollow follow watu. Ingia kwa fulani utamkuta, ingia. Kwa hiyo kila nilikokuwa naingia nakutana na ile clip yangu, alafu watu kama wameipokea vizuri hivi. Nikagundua kumbe una uwezo wa kufanya kitu chochote popote ulipo, kwa sababu
hapo hapo Jackie. Sasa nataka turudi pale kwenye mwanzo ulipozungumzia habari ya marehemu Ruge, jinsi ambavyo ulimueleza ulikuwa na kipaji. Iliishia wapi mwendelezo wako na Ruge? Halafu tuje sasa ulipoenda kupeleka ule wimbo kwa Grayson Msigwa, kwa sababu want to connect na wimbo ule wa kwanza ulikuwa ni wimbo gani? Halafu tunataka huu wimbo sasa ambao wakati wa corona ulioutunga na ukakuletea viral. Kuanzia pale kwa Ruge ilikuwaje?
Kwa Ruge nilipokelewa vizuri.
Yeah.
Tukafanya interview, nilishinda, nafikiri zilikuwa interview sijui 4 5, nilishinda zote.
Ehe.
Nilishinda kabisa.
Ah, sawa. Sasa tuangalie ule wimbo ambao ndo uliuimba ukapelekwa labda nasema Radio Tanzania, ulikuwa ni wimbo gani? Unaukumbuka?
Ya, naukumbuka. Hey, naukumbuka, lakini ilikuwa ni hip hop. Unajua ujana tena.
Ah, hii mambo ipo. Unaweza tuimbie tu kidogo basi at least. Alafu utatuimbia hiyo wimbo wako wa kwanza ambao ulienda viral zaidi.
Aha, huo niliimba nafikiri ulikuwa chorus aliimba Q Chief.
Aha.
Mimi niliimba verse, nafikiri niliimba ni mwana dada, nashika kipaza nimekamata yo, nakuja na foka mimi sipendi kunata na kulipuka kama kawaida, mimi nikipita watu wote naishangaa for real. Na baki na foka kumbe Jacky superstar, lakini ninavyo kupenda siwezi kutenda, popo ndakwenda chocho ndatenda, yee cha kushangaza we hutaki kuniweka wazi, ni miaka 6 inapita sasa nami ez hutaki hata mimi kunipeleka kwa wazazi, unavyodai ati tuende ngazi kwa ngazi, because I love you my baby I need you, sijali ya watu sababu I love you. Chila hapo, Chila anaitikia hapo, mwambie wewe.
Okay. Kwa hiyo ulikuwa ni wimbo ambao pengine ulikuwa na malengo fulani na nini? Yes, ndio.
Nilikuwa nawaimbia watu ambao wanaishi na watu muda mrefu afu hawatambulishwi, ufanye nini, unafichwa fichwa.
Hawaolewi, hawatambulishwi, hawaendi nyumbani wala nini. Vichwa tu.
Kwa hiyo niliuimba huo.
Okay. Haya, sasa tuimbie ule wimbo. Nataka nijue hizo clip zako ulianza kuzirekodi tu mwaka jana kipindi cha corona au ulikuwa unarekodi nyuma?
Yeah. Hapana. Yaani kipindi hicho cha corona mimi ndo niliibuka pale pale. Yaani tuseme ndani ya miaka miwili tu hii.
Really?
Kwa hiyo corona kwa mtu mwingine, kwa wewe tunaweza kusema imekuletea kwako wewe imekuwa ni fursa, kwa maana kwamba watu walikuwa wanakaa nyumbani, watu walikuwa na hofu.
Iliniletea faida. Ilikuwa ni fursa. Watu walikuwa wanakaa nyumbani ya.
Kwa hiyo wewe kupitia vile vichekesho vyako watu iliweza kuwapa matumaini, si ndio?
Ya sana.
Hebu tuambie ule wimbo ambao uliimba sasa kwa mara ya kwanza, ambapo umeposti usiku ukawa umelala asubuhi message 1500. Niambie tuimbie basi kidogo, ulikuwa wimbo gani?
Niliimba wimbo wa dini, nafikiri huku watu wa mijini wanaimba, nimpeleleze nani wa kumpeleleza, nimpeleleze nani wa kumpeleleza, Yesu ndiye wa kumpeleleza, Yehova Bwana wa majeshi wa kumpeleleza Yesu.
I remember.
Sasa mimi nikaimba jinsi wanavyoimba watu Wasongea. Nimpeleleze nani wa kumpeleleza, Tiwenga, nimpeleleze nani wa kumpeleleza, Yesu ndiye wa kumpeleleza, Yehova Bwana wa majeshi wa kumpeleleza Yesu.
Pia Jackie, nimependa sana ulivyosema sisi Wangoni wengi ni kama tuko comedians. Ni nini asili yetu na ile kujiamini au eh?
Yeah. Nafikiri Wangoni wengi sisi ni wacheshi, wakarimu sana.
Aha.
Kwa hiyo asilimia kubwa tunapenda ucheshi. Wangoni wengi ukienda sehemu nyingi utasikia, "Ah, Mngoni anaongea huyu." Tunapenda sana kuongea na watu, kucheka, kufurahi. Of course hatupendi stress, tunapenda kuwa yeah. Yaani sisi tunaweka stress down, tunapenda kuenjoy sana zaidi.
Jamani, mimi sijasema ni Jackie, na mimi hata watu wengi wanaonifahamu wanasema Isabella ni kama hauna stress, hauna nini. Si kweli kwamba hatuna stress, lakini pia sisi kama Wangoni tunapenda tu kufurahi na saa nyingine kuyaachia mambo, si ndio?
Yeah. Ni kweli kabisa.
Jackie, hebu niambie katika kazi zako ambazo umekuwa ukizifanya, watu umepata followers wengi na nini, mafanikio gani ambayo unaweza ukayasema umeyapata mpaka saa hizi? Yes.
Oh, of course mafanikio ndo kama hivi. Nimejulikana na watu wengi, nimepata marafiki wengi ndani na nje ya nchi, umeona? Yaani nimepata marafiki wengi ambao napata connection ya vitu vingi nikihitaji. Kwa mfano, niliweza kwenda kwa watoto yatima, nilifika pale kwa sababu mimi nilikuwa sina kipato, sina chochote. Lakini nilivyowaona nikaposti kwa watu, jamii ilinipokea vizuri sana. Tuliweza kufanikisha kupeleka baadhi ya vitu pale. Kwa hiyo ni mafanikio kwamba una uwezo wa kuomba kitu kwa watu na ukapata. Umeona? Kwa hiyo mimi kwangu mimi naona ni mafanikio makubwa sana. Kwa sababu mimi naamini utajiri mkubwa duniani ni kuwa na watu wanaokuzunguka. Kwa hiyo watu ni utajiri mkubwa zaidi. Kwa hiyo mimi kupata watu wengi ambao wananisapoti katika vitu vyangu mbalimbali, nahisi ni mafanikio makubwa sana.
Jackie, umeongea vizuri sana, na mara nyingi hata mimi huwa nawaambia wasanii mbalimbali, huwezi pengine kumpa mtu kitu fulani, lakini unaweza kutumia wale followers wako ukaweza kufanya kitu kikubwa kama cha Jackie alichofanya. Na tumeongea mambo mengi kabla ya hapa. Na ana mipango mingi sana ya kwenda kwenye vituo vya watoto yatima na kuwasaidia watu mbalimbali wenye uhitaji, lakini pia kupitia marafiki zake, si ndio? Jackie, niambie una mpango gani wa kusema kwamba unataka kuendeleza pengine vipaji vya watoto wengine, vijana wengine? Je, umekuwa labda na vijana ambao unawasaidia au watoto kuwa na vipaji kama cha kwako ama vipaji vingine pia?
Ya, huo mpango upo. Na mpango wa kuwasaidia vijana ambao labda wanakatishwa ndoto zao na hawawezi kufikia malengo yao labda kwa kuhofia tu. Watu wengi wanaamini kwamba sanaa labda ni uhuni, labda ni nini. Kwa hiyo I wish one day kuwasaidia watu ambao wanapitia changamoto kama hizo. Niko kwenye process, siwezi nikaongea sana. Ila nafikiri baada ya miezi 4 5 tayari mtakuwa mmeshapata majibu. Wanasema usiongee sana, onyesha vitendo zaidi.
Sawa. Asante sana, Mungu akubariki. Na nimekuona mara nyingi una maigizo na kabinti.
Asante.
Sasa ni yule tu ni mtoto tu ambaye umemchukua ama ni okay,
Yule ni mtoto wangu. Anaitwa Precious.
anaitwa Precious, eh? Naye ana kipaji hicho ama kama mzazi tu umeona umuingize?
Sina uhakika sana kama ana hicho kipaji, lakini maana tunagombanaga saa nyingine.
Wow.
Ila ukimtrain anaweza.
Anafanya vizuri, anafanya vizuri.
Sana.
Yeah. Na ni vizuri pia kufanya kazi na mtoto wako kuliko angeona kwamba unafanya kazi na mtoto mwingine.
Yeah. Na mtu mwingine.
Yeah. Asante sana. Je, kuna neno lolote ambalo unaweza kuambia hasa mabinti na wanawake? Yeah.
Nafikiri watu wapambanie kile kitu ambacho wanakiamini, kile kitu ulichokupo nacho wewe unachokiamini. Kwa mfano kama mimi ningekupa kukata tamaa tayari ningekuwa nishakata tamaa. Umeona? Lakini kwa vile niliamini ninaweza, sikuweza kukata tamaa. Kwa hiyo wasimame katika kile kitu ambacho wanakiamini.
Asante sana, lakini pia naamini kwamba pengine watazamaji wa Isabella TV wangependa kupata kichekesho fulani mbali ya ule wimbo ambayo tena Precious anaweza kukifanyia mazoezi hapa.
Mama, naomba nisaidie homework.
Nini pi? Homework gani? Eh?
Homework ile.
Homework niliyoiona mimi ngumu pale moja tu mwanangu. Eh? Unakwama wapi wewe? Eh? Wamekwambia this is an aeroplane. Wewe unakwama wapi? Eh? Aeroplane means ndege p from Luwiko Airport to Mwalimu Nyerere International Dar es Salaam huko. Sasa wewe unashindwa nini hapo? Eh? Ukifika kwenye yale mambo magumu yale makompresa yale utaweza kweli? Mtwara is a port, isn't Mtwara? You took my bag to you. Billnass engaged Nandi, bilizi hii. Utaweza kweli pi mwanangu? Utaweza? Eh? Umechukua akili za shangazi zako nenda ndani huko. Yaani jamani, yani bora ukose kuchagua nini sijui kuliko kuchagua wanaume wenye akili hizi za kudonoa donoa hizi mazala ndo kama haya.
Watazamaji wa Isabella TV, ninashukuru sana kwa kuwa nami katika hichi kipindi cha kumtembelea Jacky Mngoni pamoja na binti yake Precious. Mmeona kabisa jinsi ambavyo wote wana vipaji vya kuigiza. Sasa Jacky, mimi nitategemea kurudi Arusha. Kuna zawadi yoyote pengine kutoka Songea au Peramiho?
Hatuwezi kuacha Wangoni mila zetu zenyewe hizi. Ndio maana ni ulivyoniambia tu unakuja. Nikaandaa jamanda langu hili hapa. Ndani nimekuwekea maboga bwana wewe. Sijui kwenye Arusha wanayajua kwenye huko, maana watu wa Arusha wanajifanya wazungu.
Wazungu.
Kwa hiyo bwana wewe, humu ndani kuna viazi, naomba usitue wala usije ukagawa kokote.
Mbatata.
Beba hii yenyewe nguo hii tutengeneze ng'ata penye hapa.
Sawa. Ng'ata.
Kwa
Jamani, ananitengenezea ng'ata sasa kumpisha hicho kikapu.
ubebe kikapu hiki zifike kwenye Mererani, sijui wapi, sijui Ngarenaro.
Mirira.
Mimi najua tu Ngarenaro hiyo.
Ajiki tutakualika Arusha ili uje ngani nako. Uonane na vijana wa Rachuga. Jamani, asante sana.
Gega bwana wewe.
Ngoja nimpige basi vizuri bwana Jacky.
Gega
Na nigega cha bwina. Jamani, asante sana. Na mimi sisi kama watu wa Arusha tunakukaribisha sana.
Asante, karibu.
Tunaamini kwamba utapata wakati mzuri siku moja wa kuja kuwafurahisha watu wa mji wa madini, Geneva of Africa, si ndio?
Yeah. Ndakuja.
Unajua pale si watu ni wazungu wazungu.
We Chingereza hicho mimi hapo ushanitoa hapo.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika chaneli yetu ya Isabella TV.